Ndio.
Namwombea arudi.
Unamwombea arudi.
Mimi namwombea arudi kwani hebu nikuulize ndugu yangu. With what is happening all around the country. Kwani ni nani yeye atakuja hapa awe malaika? Eh? Ukiangalia mambo inaendelea Kenya nzima saa hii. Hiyo vita ndio tuko nayo, hakuna maendeleo inaendelea. Eh? Na rais ameruhusu vita iwe regions. Kila region iko na vita. That is divide and rule. Ili kusiwe na mwelekeo thabiti. Unaona?
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Kawira Mwangaza, endapo itatokea cha kutokea, huenda baadhi ya viongozi wakampendekeza arudi tena.
Aha.
Lakini umesema
Ni tricky, ni very tricky. Hiyo plenary ni tricky.
ndio.
Hiyo tricky, hiyo ingekuwa komiti ya watu 11. Unaona? Anaweza survive.
Sawa sawa.
Unajua Kenya ni corrupt bwana. Mtu anaweza amua hesabu watu 11 aseme milioni 1, milioni 100 amewamaliza. You know, Kenya hii ninawambianga iko na ufisadi wa kichini chini na wa hali ya juu. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Vita Kawira Mwangaza ako nayo sio vita ingine, ni ile alienda kutangaza kwamba ameingia UTA. Nao kuna wanaume hapa ambaye Kawira Mwangaza alipata UTA akiwa independent, akiwa anachaguliwa na ticket ya independent. Wakenya nielewe vizuri, hiyo ndiyo vita ya Kawira Mwangaza. Sasa bila alikuja UTA, kuna wengine wanajiuliza we are the ones ambao tuko UTA, sisi tutaenda kusimama katika tiketi gani? Unaona? They don't want her in UTA. Unanielewa? Kwa maana wao ndio wenye UTA, ndio wenye shareholders.
Nakuelewa vizuri
Kawira Mwangaza sio shareholder. Unanielewa?
kabisa.
So kwa plenary section ataponea, ni kuponea ataponea, let me tell you. Yeah. Na wakipiga kura kisiri atapona.
Sawa sawa.
Wakiweka openly, itakuwa shida. Kwa maana UTA inawamulika, kuna viongozi pale juu wanamulika watu wenzao wa UTA, wanapiga wapi? Watapigia Kawira Mwangaza ama watapiga aje?
Sawa sawa.
Yeah.
Watu watampigia kura Kawira Mwangaza, watampigiaje?
Yeah.
Mzee wangu ndo anaongea hivyo. Tunayo video wa seneta mmoja, Gloria Orwoba anazungumza akiwa katika Senate. Tumsikilize na tukirejea hapa basi tutajua tuna gusa ipi na ipi tumalize. Karibu sana mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika ya Mashariki.
Hii nakubaliana na seneta mwenzangu Tabitha ya kwamba sisi kama wanawake tutakuwa wachache katika kutoa mwelekeo wa impeachment hii. Kwa hivyo mimi pia naungana na walio wengi kusema hiyo hoja iletwe hapa tuisikize sote kwa pamoja. Asante.
Senator Gloria.
Thank you, Mr. Speaker. As a staunch defender of women and women's rights, I stand to oppose the motion that has been tabled by Senator Ledama. Mr. Speaker, I've been on record talking about fair hearing. I've been on record talking about transparency, Mr. Speaker. And I believe wherever Governor Kawira is seated and watching and following, I believe that I speak on behalf of her thoughts today, that she wants to come to the public finally to defend and to tell us what is really happening, Mr. Speaker. And plenary offers her that opportunity, Mr. Speaker. As women leaders, we are tired of people insinuating that we are flower girls, insinuating that we are being protected. Let her come to plenary, Mr. Speaker, and defend her leadership and defend what she thinks or she assumes is good governance, Mr. Speaker. Because as women of this country, women leaders, Mr. Speaker, we are tired of being assumed. So, Mr. Speaker, I support that we go for plenary. Number two, Mr. Speaker, I want to say this, that I really want to question, since the last report was tabled of Governor Kawira's impeachment, how many of the 67 senators have actually read that report and can actually tell us that these were the grounds of letting her go? Mr. Speaker, we all know that we trust the committees to do the job and we trust their leadership, Mr. Speaker. And so therefore, when the report is tabled, we trust that the committee has done a good job. But for once, Mr. Speaker, especially for us new senators, we want to interrogate all these questions that are being raised concerning her impeachment, Mr. Speaker. And I stand here, I'm saying this as a staunch defender, a devoted and committed woman leader Who really supports women leadership? We would like to see Governor Kawira in plenary so that she can be able to speak on her own behalf and even defend women leaders who are defending her out there. And if she's found guilty, Mr. Speaker, I will be the first one. I'll be the first one to say this woman must go home. And if she's found innocent, Mr. Speaker, I will be the first one again, yet again, as we walked with her down these corridors, to walk with her and show people that women leaders can be given a chance and they can deliver. So I don't think that there's an issue of what we are debating. Let Governor Kawira come to plenary and defend her position. Thank you, Mr. Speaker.
Senator Sigei.
I thank you, Mr. Speaker, for
Mzee wangu, kama haki itapatikana hapa au itatendeka vizuri, mimi namuona Mheshimiwa Kawira Mwangaza tena anarudi.
Nimekuambia wacha akuje kwa plenary. Not all people are against. But kitu ninakuambia ni ile kwamba shida yenye iko hapa, watu wanamtaka atoke ni watu ambaye ana siasa na wao. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na hawataki aingie katika UDA. Wakati Kawira Mwangaza alitangaza kwamba ana support President William Ruto, I don't know whether the president is listening and this is a truth. Kawira Mwangaza anapigishwa vita kwa kusema kutekelea anakusupport. Akikusupport kina Linturi wataingia katika chama gani? Unaona?
Ndio.
Na hao Wameru ninawashangaa. Si mkiwa pamoja ndio mtafanyiwa maendeleo?
Ndio kitu kinakuwa vizuri.
Ndio vizuri mtafanyiwa maendeleo. Sasa maendeleo uliona kama kina Moses Kuria wanapeleka maendeleo wanamstop. Eti hatutaki huyu mwanamke afanye maendeleo.
Yaani point ambayo ipo baba hapa, watu wanaogopa kuchukua nafasi zao.
Si ndio? I always say the leaders we have are not interested with what is happening down here kwa common mwananchi.
Kawira anaupiga mwingi.
Si ndio? Ukiangalia huyu mama kwa ground ako na watu.
Anauchapa mwingi. Anauchapa.
Kama hana watu alitoka wapi? Independence yani akiwa peke yake na independent ticket kama hana watu.
Ilikuwaje ashinde akiwa peke yake peke yake? Huyu mama anapendwa.
These are a few people. Hao wako hapa wanapigania madaraka, wanaangalia 2007 na mahali inaenda.
Sawa sawa. Hivyo ndivyo ambavyo mzee wangu mzee Heri Onderi Nyamweya anazungumza, lakini kikubwa ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba viongozi wanatakiwa au viongozi wanapendekeza kubalance kwa mambo. Hata kuna mama mmoja amesimama amesema tutakuwa wachache sasa kama tutakuwa tuna viongozi wanawake wanapewa nafasi tena wanatolewa, watakuwa wachache bungeni na vitu kama hivyo. Story ni nyingi zinazoendelea hapa, lakini Kawira Mwangaza bado yupo kwenye kile kiti moto ambacho kinaendelea sasa. Lakini maafisa watatu waliokamatwa kwa ubomoaji wa majumba kule Mavoko waachiliwa huru kwa dhamana. Hii taarifa inasema maafisa watatu wa kampuni ya kununua na kuuza mashamba ya Aimi Malukenya AML waliokamatwa na kuzuiliwa siku 12 zilizopita kuhusiana na ubomoaji wa majumba ya kifahari eneo la Mavoko, Athi River, kaunti ya Machakos, wamepata afueni baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni no, shilingi 100,000 kila mmoja, kwa maana kila mmoja 100,000, 100,000, 100,000, 100K, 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 maanake ni 300,000 imetoka hapa. Julius Mutei Mutua, Pascal Kiseli na Alex Kialo Mutemi waliachiliwa Jumanne alasiri na hakimu mwandamizi Bwana Gilbert Shikwe, na Mheshimiwa Gilbert Shikwe aliwaachilia baada ya kuhamishwa na wakili Joseph Mutava kwamba haki za mashukiwa hao zimekandamizwa na polisi ambao wanazuilia pasi ishara. Watakamilisha uchunguzi wa kubaini mmiliki halisi wa shamba hilo ni nani. Bwana Mutava alieleza mahakama kwamba shamba hilo la ekari 4298 lenye thamani ya shilingi bilioni 14 lilinunuliwa na wanachama wa AML. Shamba hilo lilinunuliwa kutoka kwa kampuni inayotengeneza saruji ya East African Portland Cement EAPCC, lakini mkurugenzi wa EAPCC Oliver Kirubai aliyepiga ripoti alidai shamba hilo la EAPCC lilivamiwa na AML. Hakimu aliombwa na wakili Mutava awaachilie maafisa hawa wa AML kwa dhamana kwa vile haki zao za kimsingi Zinakandamizwa na polisi ambao wamewaonyesha cheti cha mashtaka mara mbili, lakini hawajasomewa kotini. Bwana Shikwe alikubaliana na Bwana Mutava kwamba mahakama imefedheheshwa na tabia hiyo ya polisi ya kufika kotini kila wakati kuomba agizo washukiwa wazuiliwe kwa muda usiojulikana. Mahakama ilizima hatua hiyo ya polisi kuomba koti izuilie washukiwa bila ya kuwafungulia mashtaka. Hakimu alikubaliana na Bwana Mutava kwamba washukiwa